Vipi watu wangu, naamini ya kwamba mko sawa kabisa. Ni nafasi nyingine ya GumzoNaEtii kwenye street zetu, na leo kuna mahanjam kama kawaida, kama kawa. Kwa hiyo usipotee, tulia tu hapo ulipo, usibanduke, utakuwa unayapata. Sasen. Wanapita nani?
Kwa majina, they call me Future Accountant Sherry. I'm a proud student from Kiriri Women's University, currently pursuing business information technology.
IT, wow. Na wewe?
So, my name is Rispa. I'm also in Kiriri Women's, pursuing also BIT.
Nice.
I'm Mutheu from, yeah, and I'm pursuing human resource management.
Nice. Nina watu wangu wa power kutoka Kiriri Women University, right? Yeah, inapendeza sana. Alafu kwenye uchaguzi uliopita wanawake wengi sana walichaguliwa kama magavana. Does that impact you now that mko shule?
Actually, from my side, I was proud of Nakuru representatives. They did us proud, and they're encouraging us to be better ladies in future, ladies of good product and substance. And I'm sure that we're going to be better than them because they're motivating us.
Nice.
The same. The same. No, I can't add more than that.
Right. Sawa sawa. Kumekuwepo na issue ya Queen is no more. Yeah. Queen anatokea wapi?
Personally, I think anatoka England. Yeah.
The same. Ati? Si England. Anatoka wapi ama anatoka wapi?
Anatokea wapi? England. Sawa basi. Sawa, waambie okay, Queen kwa lugha ya Kiswahili.
Anaitwa nani? Sikumbuki hadi. Wait, ni Malkia. Malkia.
For sure.
Siko sure lakini tuseme Malkia.
Malkia. Pia ni Malkia. Kinyume chake.
King, mfalme.
Okay, hapo sawa, mko rada sana. Okay, at least unajua kwenye gumzo pia tunakuwa na ile tunajifunza lugha and all that, sio? So anasema moyo wa kupenda hauna. Kuna ule moyo wa kupenda, kuna kitu yenye hauna, yani haina. Kwa hiyo moyo wa kupenda hauna nini? Any, just give you vile unafikiria. Akiload, ambie tu, yani
Moyo wa kupenda hauna.
Hauna nini?
Nice one.
Rispa, karibia. Moyo wa kupenda hauna.
I guess aina nini? Aina nini? Thank you. Kuna chuki.
Guy, haina huruma, si ndio? Ama iko na huruma? Yeah, I think haina huruma. Moyo wa kupenda hauna. Hauna huruma.
Okay, sawa sawa. Nimeshukuru sana. Thank you so much kwa kusema na Gumzo. So unaweza waambia pia wa subscribe kwa GumzoNaEtii.
Sawa. Mnaweza subscribe kwa channel yake GumzoNaEtii. And also remember to like, subscribe.
Unaambiaje? Na sign yani.
Eyo fans nasema hivi, subscribe GumzoNaEtii na si tafadhali, kwani ni kesho.
Hapo sawa, wazi wazi, nimeshukuru sana. Mshikilie hapo kwenye Gumzo. Wanagumzo, leo nina bahati sana nakutana na warembo wengi, nitakuwa nasema nao, nitakuwa nachonga nao. Kwanza wanakutana
Chiti. Zipi. Lilac. Elsie.
Umetoka chuo sio? Kiriri. Unapenda kile unafanya?
Kabisa.
Una dunia?
Hospitality.
Accounts. Hospitality. Accounting.
Sawa sawa. Mnaelewa kinachoendelea kumuhusu Queen?
Naam.
Queen mwenyewe anatoka wapi?
England. Ako tu huko.
Okay, ako huko. So waambie wanagumzo basi Queen kwa lugha ya Kiswahili.
Si Queen.
Malkia.
Haya, sawa basi. Mshasema tayari mnapenda mnachofanya, okay? Pia methali I'm sure hamjasahau sana. Kwa hiyo moyo wa kupenda kuna kitu hauna. Moyo wa kupenda hauna nini?
Uliona tu leo.
Ni damu ama? Hapana.
Moyo wa kupenda hauna nini? Any answer iko valid.
Mimi sijui.
Hauna.
Haina anything, ni kupenda tu. Hauna chuki.
Bro, wanakuita nani?
Roba.
Roba, karibu kwenye GumzoNaEtii. Kuna historia ya Queen kaondokea. Queen mwenyewe atokea wapi?
Queen wa UK, England. Yeah.
Hebu ambia wana Gumzo Queen ndio aitwaje kwa Kiswahili?
Queen. Neno ngumu sana. Queen. Mazee, tricky. Hapo ni tricky.
Okay, tricky.
Yeah.
Kidogo imekuchanga.
Imenichanga sana.
Sasa methali unaikumbuka, sio?
Methali.
Methali hujasahau, niko sure.
Methali sasa kama gani?
Okay, kuna hii wanasema moyo wa kupenda hauna.
Bro, nitoka shule kitambo bana.
Just.
Ati moyo wa
Moyo wa kupenda kuna kitu haina. Kwa hiyo moyo wa kupenda hauna.
Mazee, sitaki
Sema tu.
moyo wa Hauna.
Wa kupenda hauna.
Naweza Google.
Jaribu tu wewe open. Lakini unajua, lakini
Moyo wa kupenda hauna. Haya mazee, sijui.
try.
Moyo wa kupenda hauna pesa.
Sasa nimeshukuru sana kwa kusema na Gumzo. So mkoje warembo?
Tuko poa.
Una feel aje?
Poa sana.
Niko sawa.
Nice, nice. Karibuni sana kwenye GumzoNaEtii. Ulimwengu kwa sasa unaomboleza kwa sababu ya kumpoteza Queen. Queen unajua anatokea wapi?
Queen Elizabeth ametokea huko Britain.
Anatokea Britain. Uko sure anasema kweli? Okay. Sawa basi waambie wana Gumzo Queen yaitwaje kwa lugha ya Kiswahili?
Poa.
Queen. Haya, msaidie basi kabla afikirie.
Malkia.
Okay. Uko sure?
Yeah, niko sure.
Kinyume chake.
I don't know.
Anything Malkia? Kinyume?
Shida ya.
Mfalme.
Okay. Au uko fiti kabisa. Mwanzo unapenda unachofanya?
Naam.
Unafanya.
Kosi yenye nafanya.
Yeah.
Nafanya BIT. Hiyo ni Business Information Technology.
Okay.
It deals with IT mostly.
Right now.
ICT. IT.
Okay, in other words mmeniambia mnapenda kile mnafanya, sio?
Naam.
Okay. Kuna methali moja ya Kiswahili tukimaliza ningependa tuchangamkie. Anasema moyo wa kupenda hauna. Huu moyo wa kupenda kuna kitu hauna. Kwa hiyo moyo wa kupenda hauna.
Sijui.
Hebu jaribu, jaribu. Hapa lazima leo. Haya. Moyo wa kupenda hauna nini?
Sijui.
Hebu jaribu bana. Huyu kashasema chuki, wewe una huruma.
Huruma.
Pia jaribu.
Mi siwezi jaribu.
Hawezi jaribu.
Sijui hiyo methali.
Ulimwengu unaomboleza kwa ajili ya kumpoteza Queen. Hivi wewe unasemaje?
Mimi kwa maoni yangu naona Queen ujue ni mtu ambaye Mudhoa wanamsaidia sana. Manake kazi ya Mudhoa ni kukimbia huko kila mahali. Unaona Mudhoa wanakuwa very busy. Sijui niseme nini kwa Kiswahili. Mudhoa kwa Kiswahili ni mchwa. So wakati mchwa wako busy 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 kutafutia yule queen chakula ndio aweze kukula anone, aweze kutaga mayai. Manake akitaga mayai, hii jamii ya Mudhoa haiwezi kufa nini? Haiwezi kufa. So queen kazi yake ni muhimu sana katika ile jamii ya Mudhoa. So Mudhoa unapata wanafanya kazi na bidii ile kufeed queen. Unaweza pata na unajua kama Mudhoa anakuwa kadogo sana. Mudhoa it's a very small, lakini queen unapataga anatoshana kama hii mkono yangu. Queen unajua hujaichiba. Niko ushago nishawaichiba ile kamlima ya Mudhoa. Wazungu nasema ant hill. Nikachiba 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 nikapata Mudhoa, queen ya Mudhoa anatoshana namna hii. Hata ihe Gishagi huko ushago ma boys huwa wanachimba pale. Ni kitoweo mzuri sana. Unatengeneza hiyo kitoweo na kula na ugali na ni mzuri sana. So Mudhoa hiyo kitu by the way ni biological na ni scientific na pia ni chemist. Manake mnapata ile queen ya Mudhoa mnaitoa pale. So mimi ningependa kupongeza sana Mudhoa kwa sababu hiyo ya kumulisha yule queen. Manake kama sio bidii ya Mudhoa, queen hana uwezo. Na bado queen analishwa ili aweze kufanya nini? Kuendelea kucreate tumudhoa tungine tudogo. Ako na muhimu sana.
Asante sana kama ulivyomuita Muthua. Huyu queen kwa lugha ya Kiswahili kuna watu wanataka kujua sasa umemtaja kama Muthua. Kwa lugha ya Kiswahili queen yaitwaje?
Ni queen ya Muthua, ni mochwa. So maybe ni she.
Okay. Asante sana kwa kusema na Gumzo.
Asante sana. Thank you.
Na mkumbuke hii ni GumzoNaEtii.
Asante. Tutaongea siku nyingine.
Nilikuwa nimeshawauliza kinyume cha malkia. Alafu queen yaitwaje kwa lugha ya Kiswahili nishakueleza, yaitwa malkia. Alafu kinyume chake ni mfalme. Moyo wa kupenda hauna subira. Ulikuwa haujui, sasa nishakueleza mwanetu. Shukran sana kwa kuendelea kufuatilia GumzoNaEtii. Endeleeni kuwatch, kusubscribe, kulike na kushare, itakuwa inapendeza sana. God bless you, tukutane kwenye video inayofuata.